Kitu ambacho tulikuwa tunatamani, yani ligi isianze kabla sisi hatujaonana, kwa sababu kila mmoja amesajili, yeye ni bingwa mtetezi afu mimi ni mshindi wa pili, lakini mimi naamini ni bora kuliko yeye. Ili ubora udhihirishwe lazima tuonane before ligi ijaanza. Kwa bahati nzuri, kwa uwezo wa Mungu leo tumeonana, dakika 90 zitaonyesha nani yuko vizuri. Tumejipanga kuja kuchukua ngao ya jamii.
Umeona usajili wa Young Africans, Max Nzengeli, Skudu, bila shaka haukupi shaka wala pressure katika mchezo wa leo.
Yaani kwa kifupi pressure hatuna, tuko fiti, tuko vizuri, tumejipanga, tumejizatiti, tumejipanga, yani kwamba tumuogope mtani kwa lolote. Tuko sawa, tunachukua ngao mapema. Alafu hatuwacheleweshe yani.
Tutarajia magoli ya namna gani pengine leo, penalty penalty au ndani ya dakika 90?
Dakika 90, game inaisha dakika 90. Ndio swala ninakwambia, nina uhakika nalo. Tumejipanga, tuko laini, tuko madhubuti kabisa. Tunamaliza game mapema, tunachukua ngao, tunaondoka.
Moses Phiri mara kadhaa amekuwa akikosa nafasi ya kwanza katika kuanzishwa katika kikosi. Safari hii una ushauri gani kwa benchi la ufundi?
Mimi nadhani mwalimu yeye ndo anayekaa na wachezaji muda mwingi sana. Anayemwona huyu anafaa kwanza, basi anampa nafasi, anayeona huyu anatokea sabu anampa nafasi, anayemwona yuko fiti utamuona akiwa fiti ataonekana. Kwa hiyo nina imani kwamba mwalimu wetu hapendi kufungwa na mwenyewe anapenda matokeo. Hauwezi kuwa na silaha nzuri afu kwa vitani ukaacha kuitumia. Mimi nadhani kama muda wa Phiri ukiwa sahihi kucheza kama juzi kapewa nafasi kaonyesha, wana Simba tumefurahi. Kwa hiyo na imani sina shaka na hilo, muda ukifika kila mchezaji ataonyesha kile ambacho yuko nacho.
Bwana, shukrani mwanangu Bonge. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni nje ya uwanja wa Mkwakwani hapa jijini Tanga, tunazungumza na mashabiki wa soka wa Young Africans Simba Sports Club na mashabiki wengine ambao wapo hapa kufuatilia mchezo huu. Bwana, moja kwa moja kwanza nianzie na hapa alafu tutakuja huku. Mambo ni aje mwananchi?
Bwana, fresh kabisa.
Poa kaka.
Poa kabisa.
Zungumza na Bongo5 TV mbele yako hapa tukiwa tunaelekea kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Wewe pengine ulitamani kukutana na Simba mapema kiasi hiki?
Tena nilikuwa naona Singida anataka kujipendekeza sehemu ambayo sio yake. Kwa sababu mimi nataka kabisa tukirudi mjini, yani tukirudi Dar es Salaam, kwa bahati nzuri nimemchukua na huyu bwana hapa, mheshimiwa huyu. Nimemwambia kabisa nataka turudi kule Dar es Salaam, tumeshafunga mdomo wa Shimuibwe, sasa tunataka tukafunge mdomo tena wa Ahmed Ally na huyu bwana. Kwa sababu huyu naye anaongea sana. Kwa hiyo sasa tumekuja kwa kazi maalum.
Kwa hiyo leo kukutana na Simba ni kitu ambacho wewe ulitamani.
Yaani leo ni kama unavyoona Simba akila mwananchi, si unajua wananchi hasira zao ndio tunazokuja kuzifanya leo.
Mara mwisho ulipokutana na mnyama ulifungwa, nakumbuka katika mchezo wa ligi kuu. Leo nakutana naye kwenye ngao ya jamii, unautuma ujumbe gani kwa mashabiki wa soka wa Young Africans wanaokutazama muda huu?
Unajua ukishajeruhiwa ndio unajipanga. Sasa nimejipanga kwa 100%. Kwa hiyo nina uhakika naenda kumaliza kazi.
Silaha gani unazitegemea leo za kumuua mnyama?
Kwanza kabisa ukiwatajia Skudu wanatetemeka. Alafu tuna mtu anaita Max Nzengeli. Alafu kuna mtu anaitwa Yao Yao, mapafu ya mbwa. Anapanda juu, anarudi chini, anachukua, yani ni yuko vizuri. Yuko vizuri.
Bana mwanangu, mambo yaje baba?
Mambo mazuri.
Tumekutana Tanga hapa, jiji hili la starehe kabisa. Tunaelekea kwenye mchezo wa dabi, wewe mtazamo wako ni upi?
Kwangu lazima nikiri, huu ni mpira, ni mchezo wa mpira wa miguu, na siku zote unapokutana Simba na Yanga sio mechi ndogo, ni mechi kubwa, na ndio maana kwamba ikaitwa dabi. Na kwa namna ambavyo wataalamu wa mambo walivyosema, yawezekana ikawa kati ya dabi ya pili au ya tatu kwenye bara la Afrika. Lakini mwambie tu ndugu yangu, kuna sura anayoongea, appearance yake ukiangalia tofauti kabisa na nafsi yake jinsi ambavyo inavyozungumza. Nimwambie Kibu Dennis Mkandaji yuko vizuri, ameamka salama, yuko sawa sawa, tena amepiga chai ya rangi baada ya chai ya maziwa. Leo mara nyingi Kibu anakunywa chapati mbili, anakula chapati mbili, lakini leo ameniambia amepiga chapati nne kwa sababu ana kazi ya ziada. Tumekuja Mkwakwani Tanga sio kutembea. Tumekuja Mkwakwani Tanga sio kutalii. Tumekuja Mkwakwani Tanga sio kuangalia familia. Tumekuja Tanga kuhakikisha tunachukua taji la ngao ya jamii. Tuna hamu nalo, tuna shida nalo, tunakiri kwa mdomo na tunakubali kwa nafsi kwamba miaka miwili iliyopita haikuwa mizuri kwetu. Ili iwe mizuri kwetu, ili kurudisha mataji kwetu, tuhakikishe kwamba mechi ya leo tunafanya vizuri. Maana yake safari yetu itakuwa nzuri kuelekea NBC League. Maana yake safari yetu itakuwa nzuri kuelekea na Azam Federation Cup. Maana yake safari itakuwa nzuri kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa. Maana yake safari itakuwa nzuri kuelekea katika mashindano ya Super League katika bara zima la Afrika, kwenye nchi 54 ambao ndio wanachama nini wa CAF, kwenye timu zaidi ya 684 wenye mpira wao, sisi wanatuteua kwa wanane kwa ubora. Wanachofanya hawa ni viburi vya kuzaliwa, na ndio maana Haji Sunday Manara aliwahi kusema, akasema hivi kwamba nani Tanzania nzima Yanga wenye ufahamu ni hawa. Mmoja babake, mmoja mheshimiwa. Sio? Mzee JK. Huyu amedhihirisha. Aliyezungumza Manara huyu amedhihirisha. Huyu anashindwa kujua anakuja kucheza na timu ambayo yenye quality. Anashindwa kujua anakuja kukutana na timu ambayo ina wachezaji ambao wamemachiwa kwenye soka la Afrika. Anakuja kutuajia wachezaji eti skudu. Anakaa mchezaji anaomba kitumbua, mchezaji anaomba kababu. Brother, sisi tumeleta watu wa kucheza mpira, sio kuomba kababu kwenye nchi hii.
Mimi nasemaje? Sisi hii mechi hatuhitaji maneno mengi. Sisi mechi tunahitaji matokeo. Na matokeo sisi tunaenda kuyapata ndani ya uwanja huu. Kama ninavyoahidi hapa na ndivyo nitakavyomalizia mwisho mechi ikisha mtanitafuta na mtanitawaambia kwa nini niliwaambia hii mechi tunashinda. Bwana wao wanatembea na mikia. Sisi tushazoea hii.
Bwana, una lolote la kumalizia?
Leo kumalizia niwaambie tu wana Simba, tuko katika uwanja Mkwakwani, wakaribie kabisa katika uwanja kuhakikisha tunaingia mapema kwa sababu hiki kiwanja kidogo sana, unajua tofauti na uwanja Benjamin Mkapa ambao tulivyozoea. Kikubwa waje uwanjani, tushirikiane, tuje kutoa support yetu. Mwisho wa mchezo niwaambie sio wasiwasi. Viongozi wamejipanga chini ya Salum Abdalla Chayageni, mzee wetu Mangungu pamoja na jopo lote la wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba. Mashabiki tuko sawa sawa. Ndugu yangu Bigi, unaona story yake ni ndefu, sitaki ukizungumza katika vyombo vya habari mpaka kufika hapa leo. Mwenyezi Mungu mwenyewe amemsimamia ili kuhakikisha kwamba anafika, lakini kwa sababu ya mapenzi ya dhati, anapenda kweli timu yake, ameamua kufika Mkwakwani Tanga ili kuhakikisha anakuja kusupport. Niwaambie wachezaji wa Simba, niwaambie wachezaji wa Simba, leo tuna deni kubwa nao, wanahitaji kutulipa matokeo mazuri na kuweza kupata tournament ya kwanza.
Au sio kaka? Bwana, shukrani sana. Mambo vipi kaka?
Bwana fresh.
Uko poa?
Bwana,
Tuko Mkwakwani leo tumekutana hapa. Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Wewe mtazamo wako ni upi kama shabiki wa mnyama?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama, kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Kisugu, kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa kilichotuleta siku ya leo ni kuja kuchukua ngao ya jamii, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tumekipoteza ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo tuna hasira nacho, tuna hamu nacho, tunakihitaji, yani kwa juhudi, kwa kila hali na mali, sijui umeelewa. Tunachosema ni kwamba kwanza tunawaomba wachezaji wetu waweze kuamka salama, na wachezaji wetu siku ya leo watakiwa watambue kwamba kitu gani mashabiki wao tunakihitaji. Tunawaombea sana siku ya leo, Mwenyezi Mungu awape nguvu waweze kufanya kitu kizuri siku ya leo ili tuweze kufanikiwa kuondoa na ngao ya jamii, kwa sababu ni kitu ambacho tunakihitaji kwa juhudi zote, kwa nguvu zote.
Maneno ya bosi tajiri uliyaona kwenye mitandao kule, haikukushtua? Masuala ya kunyimwa tiketi za VIP.
Mimi haijanishtua sana kwa sababu huko ni ndani ya uongozi, sipendi kuingilia sana. Nadhani naamini uongozi wote wanajua wanachokifanya. Kama ni kweli alichokilalamika ndivyo kilivyo, lazima tujue kuna sababu gani iliyosababisha anyimwe, kwa sababu yeye ndio mwekezaji mkubwa na ndio namba moja katika klabu yetu, sijui umeelewa, ambao wakatoa mzigo mwingi. Sasa haiwezekani mtu kama yeye kukosa hiyo kadi au tiketi ya VIP. Ni kitu ambacho kama ni kweli naamini viongozi wenzake watakuwa wamefanya makosa. Kama sio kweli au ni mtandao, basi tunawapongeza viongozi, lakini mwisho wa siku wao ndio waliokuwa wanajua zaidi, tunatakiwa kuwasikiliza wao na sio sisi kuanza kulalamika.
Kwa shukrani sana, ngoja tumalizie hapa ili tuende kwa Young Africans kule. Bwana, tunaenda kwa mchezo wa leo, unalipi la kusema haraka haraka ili tuwape nafasi mashabiki wa Yanga nao?
Mchezo ushaisha, yani kilichobakia ni kwenda tu kuwakilisha kukabidhiwa ngao yetu ya jamii, maana tunahitaji na tunaitaka kweli.
Mchezo umeisha vipi wakati bado hujachezwa?
Tumeshamalizana nao kwa sababu wale ndugu zetu tunawajua, tutawapiga tunapopajua kupapiga.
Mnapiga kwenye mshono.
Ndio manake.
Na pengine matokeo yanaweza kawa ya namna gani kwa mtazamo wako?
Matokeo tunashinda goli 3-1.
3-1.
Goli lao itakuwa la penalti, kwa sababu watabebwa kidogo, watapata goli la penalti inshallah.